Nam, ni kukaribishe mtazamaji wetu katika kipindi hiki maalum tukiangazia kile kinachojiri duniani. Dunia inatikisika, dunia ina mashaka, dunia imejaa hofu kutokana na janga la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekualika katika kipindi hiki maalum kuangazia namna gani ambavyo tunaweza kujiepusha na madhara yatokanayo na kirusi korona, ama hatua gani tunaweza kuchukua walau kupunguza kile ambacho tunaweza kusema ni madhara ya baadaye yanayotokana na janga hili la dunia. Sehemu kubwa ya dunia sasa hivi wanatumia lugha ya lockdown. Shughuli za kiuchumi na kijamii zimesitishwa kabisa, kwingine kwa hiari na kwingine kwa nguvu, watu wakilazimishwa kusalia ndani. Naam, dunia nzima mjadala ni virusi vya korona na namna ambavyo tunaweza kujinusuru kutokana na janga hili. Nasi tunalazimika kuleta mjadala huu ili kusaidia mtazamaji kuchukua hatua na kushiriki katika hatua mbalimbali za kujiepusha ama kumwepusha mwingine uwezekano wa kupata maambukizi ya virusi vya korona. Studio hapa tumemwalika Profesa Honest Ngowi. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana Profesa.
Asante sana.
Tutaendelea kuzoea taratibu.
Tutazoea. Asante.
Naam, mtu mmoja anasema kwamba kirusi hiki ni antisocial, kimeifanya jamii kutochangamana tena. Lakini tumemwalika Dr. Ama Kasangala. Huyu ni kaimu mkurugenzi msaidizi kitengo cha elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana.
Asante sana.
Tunaye kwa upande mwingine Martha Mwaijanda.
Mwaijande.
Mwaijande. Asante sana kwa kurekebisha. Huyu ni mfanya biashara lakini pia ni naibu katibu wa jumuiya ya wafanya biashara hapa nchini. Karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Naam. Yako mengi ambayo yanazungumzwa, mengine yanazidi kusababisha hofu, lakini kila mmoja angependa kusikia maneno ya matumaini hivi kwamba kirusi korona kinaondokaje duniani. Inatulazimisha kuendelea kulizungumza katika engo tofauti tofauti, kwa sababu janga hili limeathiri nyanja zote kabisa. Nianze na Profesa Ngowi. Tuna hili neno ambalo tunatafuta Kiswahili chake tunapata shida, lockdown.
Ndio.
Virusi vya korona vimesababisha karibu zaidi ya robo sasa nafikiri ya dunia iko kwenye lockdown, kwamba shughuli zimesimama, watu wamelazimika kufungiwa, kufungiwa au kujifungia ndani.
Ndio. Ndio.
Tafsiri yake ni ipi tunapoangalia uchumi wa dunia? Maanake hili ni eneo lako.
Ndio, asante. Unajua uchumi wa dunia kama ilivyo katika nchi na jamii mbalimbali ni swala la movement kwa kweli. Ni swala la biashara, ni swala la uwekezaji, ambayo yote haya yanatokea kwa sababu ya mtu kutoka point moja hadi kwenda nyingine. Lakini unavyofanya hiyo lockdown, kumfungia kama ni mtu ndani ya nchi au nchi na nchi, maana yake moja kwa moja inaathiri biashara. Na uone kwa mfano hii lockdown kubwa ambayo tumeiona imeathiri sana, ilianza sana kuathiri biashara hizi za usafiri wa anga kwa mfano, kutoka nchi moja hadi kwenda nyingine. Lakini ukifanya hivyo ujue kwamba biashara inakuwa ni mnyororo wa thamani, tunasema ni ecosystem. Kwa hiyo ukiharibu tu usafiri, maana yake umegusa sekta ya utalii, umegusa mahoteli, na tunaona mahoteli kwa kweli hata Tanzania naanza kuona mahoteli hapa yamefunga kwa sasa hivi, nafahamu matatu, sitayataja kwa sababu sio rasmi, lakini najua kuna mahoteli tatu, naona tayari tangazo yametuma tangazo kwamba yamefunga. Hiyo ni hiyo lockdown.
Yamefunga kwa sababu hayapati wateja.
Ile hawapati wateja, watu hawasafiri tena, au na hata wakisafiri watu wana hofu. Nafahamu hata ndani tu baadhi ya watu wanasafiri mahali ambapo pengine ingebidi walale, lakini wanasema hapana, inabidi nirudi nilale nyumbani. Na duniani huko hiyo lockdown pia kuna hofu. Nikisafiri nikaenda kwenye nchi hiyo nikashindwa kurudi nyumbani inakuwaje? Hii lockdown kwa mfano imetokea kwenye hii fomu ya hizi siku 14 za karantini, nchi nyingi imefanya vile. Sasa maana yake mimi kama nina mkutano, kwa mfano mimi kusema kweli nilikuwa na mkutano India tarehe 24, lakini bahati nzuri tuseme wakakatiza. Kama ukukata ule mkutano nikaenda, Maanake siku 14 ingebidi nikae hotelini kwa gharama zangu nikisubiri huo mkutano. Maanake nini sasa? Watu hawana hizo incentive, hawana sababu hizo za kusafiri tena, kwa sababu kama nina mkutano wa tarehe 14 basi tarehe 30, sema na mkutano tarehe 24, maanake tarehe 10 niwepo kwenye hiyo nchi, nijifungie mwenyewe siku 14 ndio ninge. Hamna mtu ataingia kwenye hizo gharama za sasa hivi. Ni riski, huna hakika kama utarudi nyumbani. Kwa hiyo lockdown inakuwa ina distract biashara ambazo zilivyokuwa zinaenda. Inafanya pia inaleta kitu tunaita panic buying, kwa maana kwamba watu wananunua vitu kwa kupanic, kwa maana ya kwamba sasa tumefungiwa ndani, kwa hiyo hatuna hakika itaendelea kwa kiasi gani. Kwa watu wananunua mastock. Tuliona katika Uingereza hata toilet paper hizi, tumeona katika Australia ikiingia kwenye vyakula na kadhalika. Na tuombe Mungu tu hapa isitokee, maana ikitokea hivyo kwa kiasi kikubwa italeta mfumuko wa bei, kwa sababu mimi kama muuzaji tuliona kwenye sanitizer kwa mfano, watu ile ilikuwa ni panic buying kusema kweli. Na mimi ilinikuta, lazima nikiri, nilienda mahali nikanunua sanitizer kwa 10,000 kidogo tu. Kesho yake nikaenda duka hilo hilo nikakuta shilingi 20,000, mara mbili yake. Kusema kweli nikakataa kununua kwa sababu kama mchumi singependa nichangie kwenye mfumuko wa bei ambao sio halali. Ndio.
Nikushukuru. Tubakie kwenye hili eneo la uchumi na biashara. Martha, wewe ni mfanya biashara, tena kiongozi wa wafanyabiashara. Tupe picha, hali ikoje kwenye sekta hii ya biashara kwa upande wenu?
Kama anavyoongea profesa, tunaathirika sana. Sisi wafanyabiashara, athari zetu ziko kwenye mitazamo tofauti tofauti. Unavyoathirika wewe na mimi naathirika vile vile, lakini kwa sababu mimi ni mfanyabiashara naathirika pia na importation. Nchi ambayo inahusika kwa mfano sisi tuna import zaidi kuliko kwa export. Kwa hapo tayari tunaleta ndani kuliko kupeleka nje.
Tunaleta ndani kuliko kupeleka nje.
Athari yetu hapo ina maana tunakuwa hatuna mizigo tena. Lakini vile vile uwezo wa kununua watu haupo. Tunasema labda purchasing power ya individuals, ya mtu mmoja mmoja imeathirika vile vile. Vitu ambavyo vinapanda bei kwa sasa hivi ni vitu ambavyo moja kwa moja vina mahusiano na corona. Vingine vyote vinaonekana.
Kwa mfano?
Kwa mfano mask. Hata tulivyokuwa nasema zimepanda bei, hakukuwa na jinsi mask zisipande bei au sanitizer. Hakukuwa na jinsi.
Kwa kweli ni sheria ya kawaida ya uchumi.
Kwa sababu ni force ya demand na supply.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kufanya kitu kishuke, yes, wahitaji ni wengi afu kwa wakati mmoja.
Kwamba bidhaa imekuwa chache, wahitaji wengi.
Mbaya zaidi, wahitaji sio Tanzania tu. Ni ulimwengu mzima. Hasa wenzetu ambao wana viwanda ndani ya nchi zao wanazuia au wanapandisha bei. Nina mfano, kwa sababu na mimi mwenyewe kama wakati mwingine kwenye biashara zetu tukawa tunajitahidi tuwe speculators. Kwa sababu tulivyo navyo havitoki. Tunaangalia hii opportunity iliyopo hivi, ngoja tuangalie mask. Lakini Dubai mask moja ilikuwa $1.9.
Hapo sasa shilingi ngapi hiyo?
Inakwenda kwenye 4,000 or so.
Ndio.
Yaani nina ushahidi kwa sababu kulikuwa na ndugu yangu yuko kule. Mimi nataka kuondoka pia, siku hiyo nikaambiwa visa hakuna tena kwenda Dubai.
Hakuna
Nikamwambia kwamba bwana, usirudi, jaribu kuangalia hivi vitu vinahitajika, namna kujituma.
namna ya kuvituma.
$1.9. Sasa huku ilivyokuwa inaonekana bei iko vile, ikaonekana kama wafanyabiashara wameinflate. Lakini hakukua, ilikuwa ni ile force ya demand na supply. Lakini nchi zote zile zinazojaribu kuzuia vitu walivyonavyo ambavyo vinahitajika na wanaamini vitakwisha, waweke bei kubwa ili ushindwe kuvichukua. Kwa hiyo ukiangalia sasa, ingekuwa ndo wanasema ingekuwa ni swala la sisi tu, tungeweza wafanyabiashara wangeenda kuendelea, au serikali ingekuwa tuna viwanda nchini wangetengeza nyingi ili kuua soko, wanashusha nyingi nchini, alafu bei automatically inarudi bila hata kupambana na watu kwamba mmeongeza bei.
Inarudi kwenye hali ya kawaida.
Lakini muangalie athari pia zilivyoanza kuonekana kwamba zinauzwa bei, watu wakaipokea hiyo taarifa. Watu, believe me or not, waliacha kutumia mask.
Waliacha.
Yeah, kwa sababu inaonekana kwamba zinauzwa bei, wanaanza kama wanawapa watu, wakaacha kujikinga wao. Kwenye mwendo kasi walikuwa wanavaa maski. Vijana wangu dukani walikuwa wanavaa maski hata wakitoka. Ninavyouliza baadhi, kwa nini hamvaa? Sasa hivi watu hawavai, tunaona aibu. Unaona vitu kama hivyo.
Yaani katika watu 10 unaonekana wewe tu.
Yes, unaonekana wewe. Sasa angalia tamaduni yetu ambavyo inatupeleka kwenye matatizo. Wanaona aibu.
Angesema anataka kujikinga mimi.
Kwa sababu si wote wanaovaa, lakini wataalamu wa afya wanatuambia katika mazingira ambayo maambukizi si makubwa, si lazima sana kuvaa maski. Tuambie matumizi ya maski yakoje?
Matumizi ya maski kwanza yenyewe pia inaweza kasababisha wewe kupata tatizo, kwa sababu ni namna gani unatumia ile maski.
Namna gani
Labda nikianzia hapo. Kwa hiyo uvaaji wa maski, aina gani ya maski na namna unavyoitupa ile maski, bado pia inawezekana ikawa chanzo cha wewe kupata maambukizi.
yenyewe ikaambukizwa?
Kwa hiyo kweli tuna discourage uvaaji wa maski kama si lazima. Inategemea na aina ya kazi unayofanya, mazingira ambayo wewe uko. Sana tuna encourage watu au tunasema sana kwamba watu ambao wanafanya kazi kwenye eneo kama hospitali, na tena wale watu ambao wako mbele ambao wanapokea wageni, kwa sababu anayekuja uwezo ukajua kwamba ana tayari ameathirika au bado hajaathirika. Lakini kwenye jamii tunachojaribu sana, kwa sababu kwenye afya pia tunajaribu kuangalia kupunguza matumizi ya pesa ambayo sio ya lazima ili ya kusaidia kwa kitu kingine. Kwa hiyo kama watu wangeweza kufanya hii kukaa mita 1 tunayoita mita 1 mpaka 2, ni vema zaidi ili usivae maski, kwa sababu ile maski inakuzuia wewe kuwa karibu na mtu ambaye yawezekana akawa tayari na maambukizi akakuambukiza wewe. Kwa hiyo hiyo ndio tuna nani zaidi, kwa sababu hiyo haina pesa, ni kiasi, ni tabia tu ambayo tujaribu kukaa mbali. Lakini kuvaa maski kwenye jamii tunajaribu sana kwamba isiwe sana, kwa sababu utupaji wa zile maski inabidi mtu apate mahali ambapo atatumbukiza na aweze kuifunika. Sasa tunaona, jana nimeona maeneo mawili maski zimetupwa tu barabarani. Kwa hiyo ina maana kama yule alikuwa anajizuia, anahisi yeye ana maambukizi, pale alipoiacha ile maski tayari amesababisha maambukizi. Lakini namna ya uvaaji, unakuta mtu amevaa maski baadaye ameiregeza sasa iko shingoni. Baadaye unaona anachukua tena ile ile anaweka puani. Kwa hiyo tunajaribu kudiscourage sana matumizi ya maski, lakini kutokana na jamii yetu kama unavyosema au mazingira yetu jinsi yalivyo, unakuta kwamba kwenye daladala kweli watu wamejazana, wamesimama na wamesimama, yani wamegusana. Kwa hiyo anaweza akavaa maski, lakini ili mradi afuate utaratibu. Lakini tunachojaribu kusisitiza, nawa mikono mara kwa mara, hakikisha kwamba mnakaa mnaachiana nafasi hiyo ya mita 1, ile haina gharama. Yeah.
Mazingira yetu kama unavyosema bado si rafiki sana kuruhusu hilo la mita.
Maeneo kadhaa kama ambayo nimesema kwenye mabasi, kama hawawezi kukaa, labda unakuta kwamba basi limejaa. Maeneo kama Kariakoo, jana nilikuwa studio za nafikiri Clouds Plus, walikuwa na mtu ambaye yuko tayari Kariakoo, na niliona picha halisi pale Kariakoo, especially kwa wenzetu wale ambao wanafanya biashara nje ya, wanaweka vitu barabarani, ndio uchumi wao. Lakini sasa kuweka hiyo umbali kati ya mtu na biashara na biashara, niliona kwao kidogo bado ni changamoto. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo naona kwamba inawezekana yakawa magumu. Lakini kutokana na standard za Umoja wa Mataifa, Shirika la Afya Duniani, Wizara ya Afya, watu ambao tunawaambia wavae maski ni wale ambao wako kwenye riski aidha ya kupata maambukizi au wewe tayari unajihisi una maambukizi, kwa hiyo unavaa maski ili usiambukize mwingine. Lakini kama huna hisia yoyote ile ya maambukizi, huna historia yoyote ya maambukizi, huna sababu ya kuvaa maski. Hizi njia nyingine zinatosha kabisa.
Zinatosha. Jitenge kama si lazima ukutane na watu, na usafi kwa maana ya mikono.
Sawa sawa. Na usafi.
Profesa, na wewe umemsikiliza daktari kwa makini sana. Pamoja na kwamba unazungumza kwa jicho la kiuchumi, lakini kila eneo linakugusa pia.
Ndio. Ni kweli.
Umechukua nini kutoka kwa daktari?
Aha, sawa. Unaona juhudi hizo za kujikinga zina gharama. Na gharama hizi kuna watakaweza kuzimudu, kuna ambao wataweza kuzimudu kusema kweli. Na ndio sababu sasa kwa mfano itapokuja swala la mwitikio wa kisera, kwa mfano mnaangalia sana sera za kikodi, sera za kifedha, ni lazima sana kuwafikiria wale ambao kiuchumi watashindwa kubeba ili swala, ili gharama. Nataka kuona kwa mfano kwenye bajeti sasa hivi, unajua ni msimu pia wa bajeti. Naamini kwenye bajeti kutakuwepo punguzo la kodi sana kwenye vifaa labda kama hivi. Sina hakika mama, labda utatuambia kama vinalipwa kodi. Nataka nione zikiondolewa kodi, vipata msamaha wa kodi. Nataka nione serikali ikija na ruzuku kwenye hivi vifaa, hasa kwa wale ambao kwenye juhudi za kujikinga itakuwa ni tabu.
Na hapo ndio unazungumzia sera yenyewe.
Ndio sera. Kwa sababu kwa mfano Naandika sana masuala ya sera za kikodi na sera za kifedha. Sasa kwa mfano kwenye sera za kikodi, maana yake wapate ahueni. Hizi juhudi za kujikinga zina gharama zake. Ingekuwa ni maski, ingekuwa ni hiyo sanitizer nimekuambia, mimi nimeziona za 10,000 za sabuni, maji.
Hata sabuni na maji.
Sisi hapa tunaweza kuona ni cha kawaida. Kuna mtu kwa kweli sabuni kwa sababu ya ile kodi ya CRE, kwa mfano sasa hivi tuna VAT, value added tax asilimia 18. Ukipunguza pale inaweza kasaidia sana. Kuna maji, bili hizi za maji tunaweza kuona ni kidogo sisi, lakini kwa watu wengine ni kitu kikubwa sana, hiyo mask na kadhalika. Ya, lakini pia nafikiri kuna mama atatuambia labda kuna swala la lishe, tunaambiwa watu wapate vitamini C za kutosha, matunda. Sio kila mtu anaweza kuafford kwa kweli. Kwa hiyo nataka kuona huu mwitikio wa kisera za kifedha na za kikodi ukisaidia. Kwenye swala la fedha, bila shaka mama wa mfanyabiashara pale, kuna watu wataathirika, mzigo hauji, lakini pango lake Kariakoo lazima endelee kulipa. Deni lake la benki pale lazima liendelee kulipwa. Kwa hiyo nataka kuona pia mwingilio wa kisera ukijaribu kuona ni kwa vipi wafanyabiashara kwa mfano kuna kitu inaitwa bailout, watainuliwa kwa sababu kwa mfano sekta ya usafiri wa anga kwa mfano inaenda chini, sekta ya utalii itaenda chini, sekta ya mahoteli itaenda chini, sekta zote kwa kweli zitaenda chini. Kwa hiyo lakini siku moja Mungu atasaidia, virusi vitakwisha. Sasa ile tunasema recovery, kusudi kurudisha tena uchumi kwenye njia, lazima hii mikakati ya kisera iwepo. Watakao atuombee, lakini kuna watu watafilisika kwenye hili. Kuna mabenki ambayo mikopo michechefu ile itaongezeka. Kuna mabenki ambayo yatashindwa kukusanya madeni yake nayo yanaweza kafilisika. Kwa hiyo kuna mali itajika mwingilio wa kisera kusaidia pengine kutoa misaada, kupunguza kodi na vitu kama hivyo.
Najaribu profesa, najaribu kuiangalia katika jicho la kawaida la mwananchi wa kawaida. Nimechukua mkopo benki.
Ndio.
Benki ndio nawajibika kwa benki moja kwa moja.
Sawa.
Na hali ndio hivyo, labda mazingira yangu ya kiuchumi yameyumba kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu kwa sababu ya corona, na mimi sikuileta corona.
Ndio. Sawa. Sawa.
Ni mazingira gani haya ambayo sasa mtu anaweza akapunguziwa riba ili walau apate nafuu ya kulipa, ili tusiwe na mikopo chechefu?
Aha, sawa. Sasa sawa. Na tuendelee. Mimi ule mtikisiko wa uchumi wa 2008 niliufuatilia sana na nikafuatilia mabenki yalivyoathiriwa na nini kilichofanyika, kwa sababu hapa ni mimi labda nimekopa kwenye benki A huko na nawajibika binafsi kurudisha, lakini kwa sababu ya hali halisi nashindwa kurudisha mzigo tena hauje kutoka China, wageni hawaji tena kwenye hoteli yangu, mimi mtu wa usafiri hawaji tena, mtu mwingine kwenye shirika lake la ndege hamna tena abiria. Kwa hiyo issue nzima sasa ndio sana swala la kisera, kwa sababu japokuwa ni mkopo wangu mimi nimekopa nashindwa kurejesha, lakini nina affect system ya fedha ya nchi. Na ndio sababu Benki Kuu huingilia kati katika kwa mfano Australia wameweka dola bilioni nafikiri 17.8 hivi kukwamua zile sekta ambazo zitakwama. Tungeenda na ule mtikisiko wa uchumi wa 2008, nchi kama nchi hata Marekani ambayo tunasema ni viranja wa ubepari, ilibidi waingilie kati waokoe zile sekta ambazo ni za muhimu sana. Kwa sababu gani? Hizi sekta zikifa, kwa mfano sekta ya kibenki ya kifedha ikicollapse, benki moja mbili tatu zikifa, sio zile benki zimekufa, ni uchumi wa nchi umekufa, ni ajira zimepotea, ni kodi za serikali zimepotea. Na kusema kweli, ikienda sana hata political stability, ule uimara wa kisiasa unaweza ukavurugika.
Nije kwako Martha. Kitu gani kikifanyika mnadhani kinaweza kikaleta hiyo nafuu anayoizungumza profesa, kama unamwelewa? Maanake anazungumza lugha za kiuchumi. Lakini kubwa hapa ni namna gani tunaweza kukwamua. Maanake tunazungumza mazingira haya ya corona leo ambapo virusi bado vipo, lakini matumaini yetu wote ni kwamba iko siku vitaondoka hivi virusi na maisha yatarudi kawaida, lakini kuna hiyo madhara baada, sio?
Yeah. Ya, anachosema hatuwezi kukikwepa. Anachosema profesa lazima kitatokea. Alipoongelea swala la mikopo benki, wafanyabiashara 99% tunakopa benki. Kwa wakati kama huu unatakiwa uendelee kupeleka marejesho. Bidhaa wakati mwingine unazo au huna, au pesa uliyoichukua imepelekwa whatever China au popote pale, lakini hujaweza hata kuitumia. Mfano mmoja, mimi kuna mtu nilimwachia hela ndogo tu Januari wakati niko China, Mchina.
Ni rafiki yangu, mara zote ananisaidia kununua vitu na yeye mwenyewe anauza. Juzi nikamweleza kwamba naomba ile pesa umpe fulani kwa sababu wewe huo mzigo huna. Siku moja nitakuonyesha hiyo message alivyoandika. Aliniambia, "Martha, I don't have money." Ni pesa yangu.
Ndio.
Akasema, "I don't have money. Hii corona imeniathiri, sina cha kuuza. I spend your money."
Ash.
Kwa sababu baba mkwe wetu alipata matatizo ya afya, kwa nimeitumia. Nikamwambia sisi vile vile, sikutaka kumwacha tu hivi hivi, sisi vile vile tunaathirika the same way.
Tumeathirika
Akasema mimi hata pesa ya kula nachangiwa. Ni mtu ana familia ya mke na mume. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwa sisi, je, wenyewe hawana mikopo sana kwa staili yao. Huwa tukienda tunalipa deposit, ndio mzigo anaenda kiwandani, unatafutwa, unakusanywa, ukimlipa analipa kiwandani. Lakini sisi kutakuwa na mtikisiko. Ndio maana kama ingewezekana serikali, kwa sababu yenyewe ndio ina uwezo hata kusema chochote kwa mabenki, kwa taasisi za kifedha, iangaliwe jinsi, kama sio kupunguza riba, pia kulegeza zile installments ambazo tunapeleka benki kwa kuangalia kipindi hiki. Kama ulivyosema, hakuna aliyeita corona. Lakini wakati huo huo kuna makusanyo ya serikali. Hizi taasisi binafsi za kifedha zinataka pia zione serikali inatusaidia nini wananchi wake. Kwa mfano, kuna tunaoendelea kufanyiwa assessment ya kodi na nini. Kwa wakati kama huo unaambiwa kwamba huwezi kupunguziwa, kawaida tunaongeza au tutaacha pale pale. Unaongezewa tena maumivu ndani ya maumivu. Ukisema mwenye majengo hawezi, kama serikali yako haijaweza kufanya chochote kwa kukuonea huruma, mwenye jengo lake amewekeza naye ana mkopo kwenye jengo lake. Mikopo wanasema ni kama umeme au luku, inaendelea kusoma na kodi pia inaendelea kusoma. Lakini pia kuna jana nadhani na karatasi la tunaita nini, service levy umeletewa, unaona huna mauzo, imekuja hii lipa ndani ya siku kadhaa, unachanganyikiwa. Kwa hiyo tuangalie labda serikali kwa mamlaka zinazohusika ambazo ziko moja kwa moja na wafanyabiashara, watupe breki kidogo. Kuna mambo ambayo yangeweza kuvumilika kidogo. Wote tuna maumivu ya corona, tupee kagap kidogo kwamba kuna vitu ambavyo pia kwa kujifuata pia kwenye na wewe unajiweka kwenye riski. Unaona, tuache kwanza, tulie na hii corona, tusaidiane kwa
kama tulivyositisha baadhi ya vitu.
baadhi ya vitu. Unaona, hiyo nadhani ingeleta impact, tukaona kwamba serikali
Na actually anachosema dada Martha kimefanyika baadhi ya sehemu Ulaya na wapi, hata Kenya kwa kweli wamefanya hiyo kuondoa, na ni kwa muda kusema kweli, na mimi nimewahi kuandikia hilo kwamba kunaweza kutoa ahueni kwa muda labda miezi mitatu tuseme, riba zipungue, zisamehe kwa muda. 2008 baada ya mtikisiko wa uchumi, hii kodi ya ongezeko la thamani VAT ilikuwa ni 20%, lakini katika kupambana nayo ikashushwa 18% kuleta uahueni kiasi fulani. Vitu hivyo kwa kweli vitakuwa ni muhimu sana kusudi kama nilivyosema, mwisho wa siku tunaamini corona itakwisha. Sasa ikiisha, alafu sisi biashara zetu zilikuwa imeshafilisika, tutashindwa kuibuka. Kwa hiyo lazima yawepo mazingira sasa hivi na baada ya corona kuisha ambayo yatawezesha yani biashara zisife. Na kama tunavyosema kwenye hii tunaita bailout na stimulus. Stimulus ni nchi lazima iingize mafedha kiasi fulani kusisimua uchumi.
Uchumi.
Mwaka 2008 ziliingizwa kama trilioni 1.7 zamani, kwa sababu nimefuatilia sana kusema kweli. Lakini kuna kitu kinaitwa bailout. Kuna sekta hizi ambazo kwa kweli ni za kimkakati, huwezi kuziacha zika. Kwa mfano sekta ya fedha ukiacha ikidondoka, actually kilichodondoka sio sekta ya fedha, ni uchumi wa nchi yote. Ni vipato vya watu, ni ajira ya watu, ni utu wa watu, na mwisho wa watu inaweza kuwa hata political stability katika ujumla wake.
Dr. Ama, haya ni ya kiuchumi, lakini wachumi hawa wakipata nafuu bila shaka linatuhusu na sisi.
Yes. Sasa ndio.
Nirudi kwenye afya. Ni kitu gani katika utaratibu wa kuhakikisha elimu inaofikia umma, maanake hili ndio eneo lako, kitu gani ambacho mnaona bado ni changamoto ninyi kama wataalamu wa afya?
Asante sana. Wizara imejitahidi kwamba kuna maeneo mbalimbali ambayo ile kamati ya wataalamu jinsi ambavyo tunaratibiwa.
Na kuna wenzetu ambao wanashughulikia na matibabu kama ukipata shida. Kuna wenzetu wanashughulikia kwamba mimi nimepata dalili leo, lakini anafuatilia jana nilikuwa na nani. Kwa mfano leo nikigundulika mimi nina corona, na maana kwamba sisi wote hapa tutabidi tukae mahali ili tuweze kuangaliwa. Na kwa hiyo kuna timu ambayo inashughulikia hilo. Mojawapo timu yangu mimi tunatoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba elimu ya corona inafika. Tumejitahidi kwamba wizara yenyewe kwanza inatengeneza vipindi, inaweza kwenda mtaani ikahoji wananchi karudi. Kwa hiyo kuna studio, japo haturushi matangazo, tunarusha kwenye tuna studio, tuna nani TV yetu online, lakini tunatumia pia hizi social media ili kuweza kuwafikia wananchi.
Mtandao. Online.
Lakini sasa baada ya kwamba tumekuwa na mgonjwa, pia tumeweza kutumia hata mobile car, tunazunguka mitaani, tunatoa elimu. Tuna printing unit kubwa wizarani, kwa hiyo production ya materials tunafanya wenyewe. Lakini tunashukuru sana wafanyabiashara wengi wamejitokeza kutusaidia kusambaza. Kwa mfano breweries wametusaidia free kuchukua ile mizigo kuipeleka mikoani kuhakikisha kwamba inafika. Lakini zote hizo ni juhudi ambazo tunajaribu kufanya kumfikia mwananchi wa aina yeyote ambaye anatumia simu atatupata kwenye social media, ambaye hatumii simu atatupata kwenye machapisho ya kawaida, ambaye ana labda ni mlemavu tunafikiri kwamba tukipita kama ni haoni anaweza kasikia kwenye vipaza sauti. Na nyingine tunatengeneza hizi video clip, tunajaribu kuwagawia wafanyabiashara especially mabasi, basi wananchi wakiwa wanasafiri waweze kusikia. Lakini pamoja na juhudi hizo zote ambazo tunafanya, kwanza nashukuru mwitikio ni mkubwa sana, especially kutokugusana, kunawa mikono. Tumeona maeneo mengi wameweka maeneo ya kunawa mikono, lakini pia viongozi wametusaidia ili wananchi waweze pia kusikia. Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa mfano wa kuonyesha ya kutokugusana mikono na nini. Lakini bado ninaona maeneo ambayo kwa kawaida ni biashara zile ambazo zinachukua watu wengi sana, bado tatizo la kuto kukaa karibu bado ni changamoto kwangu ambayo natakiwa nilifanyie kazi zaidi.
Kwa kina Martha huko, sio?
Yeah. Kwa hiyo ukiangalia maeneo kama Kariakoo juzi, wenzangu ambao tuko nao kwenye nani kitengo walienda Mbagala asubuhi sana kuona namna ambavyo watu wanapanda kwenye magari, kweli wanafanya ile foreni. Lakini zile feedback sisi zinatusaidia kutengeneza message gani tutengeneze na tuielekeze wapi. Kwa hiyo zile picha walizorudi nazo na namna ambavyo watu walikuwa wanaingia kwenye mabasi, tunaona bado ni tatizo kwa sababu vyombo vya usafiri havitoshi, ni vingi lakini bado havitoshi. Kwa hiyo watu kuingia wakakaa kwenye basi alafu ukasema level city waende, bado hiyo ni changamoto.
Lakini wamejitahidi.
Wamejitahidi sana, wamejitahidi sana, lakini kuna nyakati yes.
Kwa sababu pia kundi kubwa la watu hawatokitoki labda.
Yes. Lakini bado ni sehemu ambayo tunatakiwa kuongeza nguvu. Kwa hiyo mimi naona kunawa mikono, wananchi wananawa, labda ni namna wananawa vipi, ambayo sasa tunaongeza sana hizo picha na machapisho kuonyesha taratibu za kunawa mikono. Lakini watu wengi ile kunawa angalau kwamba ni muhimu wameelewa. Kutumia sanitizer wanatumia na wenyewe. Wengi tunaona watu wananunua sanitizer, ndio maana tunasema kwamba bei ya sanitizer inawezekana imeongezeka. Lakini pia na wale watu wasiokuwa waaminifu sana wakaja na zile fake. Lakini bahati nzuri sana tuna nani yetu, taasisi yetu ya TMDA wamefanya misako na kuweza kuondoa zile ambazo sio nani halali.
Wamewakamata.
Kwa hiyo wananchi wana mwitikio mzuri, lakini nafikiri ni mazingira ya kazi na namna ambavyo na wenyewe wanahitaji kula pamoja na ugonjwa huu.
Nakushukuru. Nakushukuru sana Dr. Ama Kasangala, huyu ni kaimu mkurugenzi msaidizi kitengo cha elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, na bado tunaye hapa Martha Mwaijande. Huyu ni naibu katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara, na tunaye pia Profesa Honest Ngoi, huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Tuko pamoja katika kipindi hiki maalum tukiangazia janga hili la corona na hatua mbalimbali zinazoweza kuchukuliwa sasa na hata baadaye ili kupunguza madhara yatokanayo na janga hili ambalo tayari ni janga la dunia.
Naam, tumerejea. Licha ya kwamba dunia ina hofu, dunia inatikisika, lakini maisha yanaendelea kwa wale ambao tumepata nasema kibali cha kuishi sasa, inabidi kuchukua hatua stahiki za kupunguza uwezekano wa maambukizi ya virusi vya Corona. Nibakie kwako Dr. Ama.
Ndio.
Kuna juhudi kubwa za kuhakikisha ujumbe unasambaa na kufika. Mmerahisisha vipi kuhakikisha kwamba ujumbe haubadiliki, haupati, kwa Kiingereza wanasema distortion,
Sawa sawa.
hauyumbishwi unaposafiri kumfikia mlengo?
Hauyumbishwi. Asante sana. Okay. Sasa si kwa wakati huu wa Corona tu, Wizara ya Afya tangu kabla hata ya uhuru, hiki kitengo kimekuwepo tangu mwaka 1959. Kwa hiyo kimejizatiti na wizara imekuwa ikiongeza.
Ila profesa anashangaa kidogo, kumbe cha zamani.
Ni zamani sana.
Kwa kweli sikujua.
Ni kitengo ambacho kipo zamani sana.
Sikujua.
Kwa hiyo tuna kamati maalum ambayo inaitwa ni kamati ya uchambuzi na uhakiki wa taarifa zote za afya ambazo zinatoka ili ziweze kwenda kwa mwananchi. Kwa hiyo najua kwamba kuna watu wakati mwingine hawajui labda hilo, lakini taarifa yoyote ambayo inahusu masuala ya afya ni lazima iratibiwe. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza ujumbe mzuri sana, lakini unatakiwa upeleke Wizara ya Afya, na hata ndani ya Wizara ya Afya vitengo vingine vina taarifa ambazo zinataka kuwafikia wananchi, lakini lazima wazilete kwenye ile kamati. Ile kamati inaangalia. Sasa kwa wakati huu wa Corona, kwa sababu ujumbe unatakiwa uwafikie wananchi haraka sana. Kuna wasanii mnaona nyimbo zimetungwa nyingi, lakini zile nyimbo zinaletwa. Timu hii ya elimu ya afya kwa umma iko wazi masaa 24. Yaani kuna mahali tumewaweka watu wa studio, wale watu wanaochekecha ujumbe, wanaotengeneza ujumbe. Kwa hiyo tukipata mtu yoyote yule amejitolea kuelimisha jamii, tunaipeleka pale, tunaipelekea ile timu. Kwa hiyo wanaangalia, wakishaangalia tuna symbols zetu. Kwa hiyo ukiniambia huu ujumbe, nikiangalia hata hapa nilikuwa naangalia matangazo, najua hili tangazo sio la Wizara ya Afya. Kama ujumbe uko salama sawa, lakini ukipata shida tutakwambia hukufikia, hukupita, haukuchekechwa, haukuchujwa.
Haukupita, haukupenya.
Kwa hiyo tuna alama zetu ambazo tunaweka. Nasema tu sikuweza kuna nini, mara nyingi nimekuwa nikiitwa na waonyesha sababu hili swali limekuwa likirudia. Kwa hiyo ikiwa ni video clip, kuna vitu yes, ili kama logo, ili tangazo ni la Wizara ya Afya.
Yaani ninyi mnaweka alama kwamba kama logo hivi. Okay, sawa.
Na tuna sehemu ambayo tunahifadhi taarifa hizo. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanachukua zile nani alafu wanabadilisha. Lakini ukiniletea, nikiileta, nikipeleka kwa watu wa IT wanasema hii sio ya kwetu. Ya kwetu ilitoka tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani. Kwa hiyo tunachuja kwanza na tunasema sasa unaweza ukaendelea, lakini tumia logo hizi hapa. Kwa hiyo tunachuja ule ujumbe.
Mimi nimetengeneza ujumbe wangu ambao kwa sababu hizi za kusaidia nimeamua kuanza kupeleka kupitia majukwaa tofauti tofauti.
Yes. Ndio. Sawa. Sasa.
Haukupita kwenu. Kuna madhara?
Kuna makosa kwa sababu ule ujumbe haujapita kwenye timu ya wataalamu.
Lakini hatujawahi kuambiwa kwamba tunapaswa kuleta huko. Tunafanyaje?
Tunawaambia sana, tunawaambia kwa kutokujua ukavunja sheria haina maana, lakini sisi tunajitahidi sana kuwaambia wananchi, na hata hapa nawaeleza kwamba ujumbe tunakaribisha sana watu kuelimisha, lakini pita taratibu zinazotakiwa. Na actually hata watu mnaowakaribisha kwenye vyombo vya habari, tumetoa taarifa na tumeisambaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba piga simu Wizara ya Afya, tutakupatia mtaalamu. Hata kama uko Kagera, uko wapi, ni chombo cha habari, unataka kuongea na mtaalamu wako wenzetu kule, watu wa afya, ambao tutakushauri kwamba huyu ndio mtaalamu wa eneo fulani, kwa sababu hata maeneo haya kila mtu ana utaalamu wake.
Tutakushauri.
Kwa hiyo tutakuambia, tutakushauri kwamba okay, unataka kipindi ni siku gani, tarehe ngapi, tunakuletea. Tuna ratiba yetu, lakini tunafuata pia ratiba ya vyombo vya habari. Kwa hiyo hata wataalamu wanaoenda kuzungumza wanaratibiwa, lakini na ujumbe wowote ule unaweza kutengeneza, mtu yeyote yule anaweza kuja na ujumbe, lakini unatakiwa uwasilishe Wizara ya Afya ili tuweze kuuchekecha na kukushauri, halafu tunakuambia endelea na matangazo.
Vinginevyo kila mtu atapata, tutajikuta tunapata ujumbe, kila mtu analeta ujumbe tofauti tofauti.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunajaribu kuangalia ile quality ya ujumbe ambayo inaenda au ile ya quality ya ujumbe ambao unaenda kwa jamii, lakini na kuhakikisha wananchi wanapata ujumbe ambao ni halali.
Na impact.
Na nitarudi kwako Profesa, lakini nianzie kwa Martha. China imetangaza Rasmi kuanzia tarehe 28 mwezi huu wa tatu kwamba hakuna mtu tena atakayeingia mgeni, sababu tunajua walifanikiwa kumaliza tatizo ambako ndiko lilikoanzia. Yalikuwa ni matumaini makubwa kabisa. Nashangaa tatizo limekuwa kubwa zaidi Italy, Hispania na Marekani na kwingine, wakati wao wamemaliza.
Ndio.
Sasa tumesikia pia kuripotiwa kwa maambukizi mapya, lakini wao wanasema wote wanaoambukiza ni wale wanaokuja, kwa maana ni wageni. Kwa leo wanatangaza kwamba hawatafungua kabisa mtu yeyote kuingia. Manake kama nawaelewa vizuri, manake hakuna tena karantini ya siku 14, ni kwamba watu wasiingie kabisa.
Ndio.
Najaribu kukuangalia Martha kwenye biashara.
Yani
Maana profesa alisema kwamba China ni karakana.
Ni karakana ya dunia.
China ni karakana, to be honest, yeah. Kwa hiyo yanayoendelea wala hatuwalaumu, walijitahidi kumaliza tatizo, lakini tatizo wakati ule pia tuliona kwamba kwa China kujifungia, tulidhani kwamba ni tatizo ni la kwao, lakini wakilimaliza tutapata neema. Sasa imetoka, sasa imekuja kwenye ulimwengu mwingine. Na ni kweli kwamba tukienda kule tunapeleka maambukizi mapya, lakini hata mtu angekuwa na roho ngumu wangesema okay, njooni. Ni sasa na mtu anataka kujipeleka mochwari, hakukuwa na mtu ambaye yuko tayari. Kwa hiyo unaona tu hata walivyofungua wachache sana ambao walienda, yani ni mtu anasema liwalo na liwe kufuatana na hali halisi alionayo. Lakini kiukweli hata wangesema twende, kumbuka ndege nyingi zimesitishwa. Nakumbuka Dubai ilikuwa ndege juzi, walisema mlioko huku muondoke kwa sababu ilikuwa ndio ndege ya mwisho. Kwa hiyo ukifika mahali kama hapo, afu huwezi kujua mabadiliko yanaweza yakatokea huko ndani ya nchi. Utakimbia, utatafuta ndege wapi? Au umepata hayo maambukizi, umefika nchi ya wageni, ukawa unaumwa kule. Unaona, wakati mwingine unasema hata hapa ukiwekewa karantini ya 14 days, lakini ukiwa nyumbani kunakuwa na raha yake kidogo.
Uko nyumbani.
Kwa hiyo maumivu ya fanya biashara kwa kweli
Hayaepukiki
hayaepukiki. Kama nilivyosema, si tunaumia zaidi. Yaani unavyoumia wewe moja na mbili, sisi tuna hizi moja na mbili za kwako, tunaongeza zingine ambazo zinatuhusu moja kwa moja. Kumbuka tukiongelea wafanyabiashara tunaongelea mashule pia kufungwa. Mashule kufungwa yametengeneza stationery zisiuzike. Wale walioondoka kwenda nyumbani wanafunzi hawawezi kulipa school fees. Unaona? Kwa sasa hawa hawa vitu tulivyo navyo, wenye bahati ambao wana mzigo pia hawezi kuuza. Mwisho wa siku kuna expiring dates
katika baadhi ya vitu bila shaka.
katika baadhi ya vitu na vitu vingi. Kwa vitakumbana na hili pia. Kwa kama tunavyosema, mwisho wa siku mambo yatakuwa sawa, lakini mfanyabiashara anaweza siwepo. Yeah.
Sentensi yako inaniogopesha kidogo. Profesa, umemsikia Martha na hofu yake.
Nimemsikia, ya, na hapa ni kweli ni halali kabisa kwa sababu kama nilivyosema, yani mwisho wa siku mambo yatakwisha, lakini kutegemea na tumelichukuliaje sasa hivi na hata baada, kwa kweli ina hatma ya biashara, lakini pia hatma ya uwekezaji inategemea sana tutakavyolihandle sasa hivi, na ndio sababu nikasema pamoja na mambo mengine nguvu za kisera, mwitikio wa kisera ni muhimu sana, yani ule mwitikio, hiyo natumia ile neno stimulus na bailout ya kuzisaidia hizi sekta kwa namna mbalimbali, kupunguza bei, kupunguza kodi kwa mfano, kutoa misamaha ya kodi, kutoa hata ruzuku kwenye baadhi ya vitu ambavyo pengine wangekuwa wafanyabiashara wanaingia gharama. Maana yake nini? Kama mama alivyosema, ni kweli mimi na jengo langu Kariakoo lazima kodi yangu naitaka, lakini ukizungumzia lugha ya kubail out, lugha ya stimulus, maana yake inaweza kabilia watu fulani mamlaka ilipe kwa niaba ya watu. Mabenki haya yanalipa, yanadai fedha, ni kweli watu wamewekeza fedha zao. Sitataja, lakini mimi niko mkurugenzi wa bodi ya benki moja, kusema kweli tuna shareholders tunapokwenda kwenye mikutano wanasema sisi tumewekeza fedha zetu, tunachotaka ni fedha zetu hapa. Lakini ndio hapo mabenki makubwa na duniani tunaona hizi central bank, benki kuu za dunia huko duniani huko ingekuwa Uingereza wapi, zinaingilia kati kusaidia hizi benki ndogo ndogo ziweze kusurvive Bila kwenda kuwalazimisha hawa wakauze ile collateral yake, kwa sababu alienda kukopa, labda aliweka jengo, labda aliweka gari, vitu kama vile. Sasa ukienda kumfilisi tena ndio umemaliza kabisa. Lakini maisha yani ndio mwingilio nasema benki kuu hizi ziingilie, na sehemu nyingine ndio nchi zenye uwezo zinafanya hiyo stimulus kuingiza fedha zao pale.
Yeah.
Duniani kwingine, samahani kwa kumaliza, kuna watu pia watapoteza ajira wengi tu. Hasa wale wanaofanya kazi tuseme, nasema day pay, kazi za mimi ni kibarua, naenda kwenye hiyo site nabeba sementi, zege, nalipwa leo. Kazi zimesimama. Mabenki kule, tuseme mahoteli, kuna mtu anapata ujira wake pale, tunaona baadhi ya mabenki mama hoteli yamefunga. Kuna michezo mingi inaahirishwa. Kuna watu walikuwa wanapata tu kibarua ugali wake wa jioni kwa kwenda tu kufagia pale uwanjani. Nchi za wenzetu ambako kuna uwezo, watu wamejitokeza. Katika Marekani kwa mfano, wanacheza basket, baadhi ya vijana wawili watatu akina Steve Kerr na wengine wamesema watawasaidia kuwalipia. Kuna watu wametoa dola 100,000, 500,000 kusudi wale ambao walikuwa wanakuja pale wanalipwa siku ambayo kuna mechi, na sasa hivi walipwi na ni wengi sana, maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo yani madhara yake ni mengi. Katika Ujerumani nafikiri tunaona kwenye hizi ligi kubwa kubwa, zile timu kubwa kina Bayern kina nani, Chazilari angekuwepo atafahamu. Zimeona mtikisiko, zimeona hizi timu ndogo zikishindwa kuwalipa watu wake, watu wamepoteza ajira. Kwa kweli madhara ni mengi, na bila kuwa na huu mwitikio, na kwa kweli mwitikio wa pamoja wa kidunia itakuwa ni tabu.
Nasikia pia kuna baadhi ya viwanja vya michezo vimetolewa kwenye wizara za afya kuwa hospitali na kuwa vituo vya kusambaza Nikibakia kwako kwa ufupi sana.
Kwa hospitali ndio.
G20 wamekuwa na mkutano ambao wamefanya online, kila mtu abaki kwake, social distance anayosisitiza Dr.
Ndio. Ndio.
Ama. Na Guterres amezungumza,
Ndio.
idea yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba G20 wanatoa fedha kwa ajili ya kusaidia mataifa ambayo yanaendelea kupambana.
Wanatoa fedha. Ndio.
Swali likaja, G20 ndio mataifa matajiri, na huko ndiko wao wenyewe wanapata shida zaidi kuliko hata kule ambako.
Ndio.
Unajua, hili ni swali la mtu wa kawaida kujiuliza kwamba mbona kule wanakufa wengi zaidi, wanaathirika wengi, wataweza kweli kuzisaidia nchi?
Ya, sasa unajua huku duniani wakati fulani tunasema kwa kweli rasilimali zipo za kutosha kabisa kwa kila mtu. Shida ni mgawanyo. Shida ni mgawanyo.
Mgawanyo.
Kwa hiyo nataka kuamini, kwa mfano ukiuliza Australia, tunasema ghafla bin vu wamepata dola bilioni 17.8. Zipo hizo fedha. Huku kwetu ndiyo tatizo. Kwa hiyo kichofanyika na G20 actually wameomba Benki ya Dunia na IMF wafanye cha kufanya hizo fedha zipatikane. Naamini matajiri hao wakijichanga, na kusema kweli hata ukimsikiliza yule mkurugenzi wa WHO anasema hili ni swala letu wote kwa pamoja, lazima tulipiganie kwa pamoja. Jack Ma unaona vitu alivyofanya, ametoa vitu vingi sana duniani. Kwa hiyo nafikiri G20 inaweza kawa ni ile wana kitu inaitwa convincing power. Wakitafuta huku na huku kwenye makampuni, kwa kina Jack Ma, kwenye China na wapi, China, Cuba, tunaona sasa hivi wanaisaidia Italia. Nafikiri hiyo ndio spirit. Wale wanaoweza wakaleta kwenye mfuko wa pamoja itasaidia. Norway imetoa rai iundwe kama vile Corona Fund hivi ya dola nafikiri kama trilioni 1 hivi. Ndio hao matajiri wakikusanya kusanyana fedha zitapatikana, kwa sababu Italia wanakufa sio kwa sababu hawana fedha. Labda mama atatuambia kitabibu nini, lakini kuna wanaokufa sio kwa sababu hawana fedha, na tunaamini huko duniani fedha zipo za kutosha. Ni huku kwetu sasa ndio shida, na tunaombea Mungu isifike hatua ya sisi kuhitaji hizo fedha zinazohitajika huko kwingineko huko, itakuwa ni tabu sana.
Profesa, mnisaidia kukuuliza swali lakini nilianzia huku kwamba China ndiko mlipuko ulikuanzia, ulikuwa ni mlipuko, baadaye ukawa mlipuko wa kidunia. Waliwezaje wao katika jicho la kitabibu sasa, waliwezaje na huku kwingine wanashindwaje? Maanake profesa anatuambia tatizo sio pesa, na sisi tunaamini kabisa wagonjwa wengi wametoka Afrika kwenda kutibiwa kule, lakini kule mbona ndiko hali inakuwa mbaya zaidi.
Siwezi kuongea sana kuhusu mifumo yao ya afya kwa sababu sina taarifa vizuri, lakini ninaweza tu nikawa labda na mawazo ambayo naweza nikafikiria kwamba ni kwa nini labda imetokea. Unajua, ugonjwa huu ni wa kuambukiza na unazuilika. Kwa hiyo swala la tabia ni kitu cha msingi sana. Sijui kilichotokea, lakini nikiongelea labda kinachoweza kikatokea kwetu, aidha kuuzuia huo ugonjwa ambao ndio nchi nyingine kama China wameweza, au kuto kuuzuia.
Kitu cha kwanza kabisa ni mifumo na tabia za wananchi. Naposema mifumo ni pamoja na maisha ya kawaida. Yaani wapi unakwenda, umeweka wapi wananchi wako wapate vitu vyao vya msingi na wanachangamana namna gani kule. Lakini pia namna ambavyo mwananchi mwenyewe pamoja na ile mifumo iliyopo kuelewa kwamba haya ndio maisha yangu, lakini kuna vitu ambavyo naweza nikafanya nikazuia mimi kupata ugonjwa. Na ile kuamini kwamba huu ugonjwa una madhara yake ni yapi. Kwa sababu tunashukuru sana kwamba kesi ya kwanza Tanzania ameweza kupona mgonjwa na kuweza ataruhusiwa, atatoka. Kwamba unavyogunduliwa mapema ndivyo ambavyo unaweza ukatibika mapema. Sasa labda niongelee hii labda ambayo tunaweka watu siku 14. Pia watu ina changamoto zake, nimeona kwenye clip nyingi zinapita wanalalamika kwa nini niweke siku 14 na nini. Lakini ina vitu viwili. Kwanza tunapunguza maambukizi. Pili tunataka tugundue mapema sana kwamba wewe una matatizo au una hizo dalili ili tuanze kufanya matibabu kwa sababu hakuna dawa, hakuna kinga, labda usema kwamba utapata chanjo ili uweze kupona. Kwa hiyo ili kama unakohoa utibiwe kikohozi kiishi. Kama una vidonda vya koo tunatibu zile dalili mapema. Zinapokwenda mbali kama hukuripoti sasa, inawezekana hayo ndio yametokea nchi nyingine. Labda mtu alisikia kikohozi akasikia ni kikohozi tu cha kawaida. Kesho mafua, kesho kutwa homa. Muda unapokwenda hospitali tayari viungo vikubwa mwilini mwako vimeanza kuathirika. Mapafu, figo. Hivyo viungo vikianza kuathirika, matibabu yake pia kwanza ni ya ghali ambayo yangewezekana labda kwa wenzetu. Kwetu inawezekana, lakini inawezekana tusiwe kama wenzetu. Lakini pia mpaka kupona kwako kunakuwa na shida zaidi. Kwa hiyo siwezi nikajua exactly kitu gani kimetokea, pamoja na kwamba mifumo yao ni mizuri sana, lakini tabia za wananchi zilikuwaje katika kupokea na kuhakikisha kwamba wana kinga. Lakini kinga ni pamoja na kwenda mapema kituo cha afya. Na ndio maana sisi tunaona ni bora watu tukawakinga kwanza wasipate, na wale ambao ni washukiwa kwamba huenda wanaweza kuwa wamepata wakae mahali ambapo kila siku utatembelewa na wataalamu wa afya na utatoa taarifa.
Sasa Dr. Ama, bahati nzuri umelisema hilo la clip zinazosambaa.
Yes.
Tumeona watu wanalalamika ambao wanalazimika kuingia kwenye karantini. Ni utaratibu wa kawaida wa serikali, hakuna aliyeukataa kwa maoni ya wale waliokuwa wakizungumza, na kwa sababu kila mtu anajaribu kushiriki kuonesha kwamba anawajibika.
Yes. Yeah. Sawa sawa.
Tatizo lilikuwa kwamba wanawekwa mahali fulani, ukiachilia mbali gharama zilizolalamikiwa, lakini zile huduma za kiafya ambazo walitakiwa kuwa attended, ambalo sasa linakuja kwenu,
Walizitegemea.
Ndiyo.
tukiacha gharama ambazo mkuu wa mkoa labda amezizungumzia au anaweza kuzizungumzia. Timu yenu imekaaje kwenye hili?
Yeah. Sisi tulipopata ile tamko la Mheshimiwa Rais kwamba sasa watu watakaa siku 14, wakati ile tamko linatamkwa sisi tulikuwa kwenye kikao. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tulianza kuangalia utaratibu. Na ndio maana nakumbuka mimi clip ambayo nimeona ya kwanza ni yule mama yuko pale airport. Alikuwa ameshika orodha ya zile hoteli.
Wanasema haikuwa hata airport, ilikuwa kwenye hoteli fulani tayari, lakini inaonekana wamekuwa dumped, wanasema wamewekwa tu hapo.
Ilikuwa kwenye hoteli.
No. Siwezi kukataa sana, lakini ninachojua kwamba kile kitu nasikia ile clip alijipiga mwenyewe, lakini haya yote tunaambiwa, lakini alikuwa maeneo ya airport. Lakini ile karatasi aliyokuwa ameshika ni ratiba ya hoteli ambazo tulikuwa tumejaribu kuwasiliana kwanza na wenye hoteli, na wenyewe wakatupa bei zao, lakini watu wanaokuja kila mtu anaweza kawa na choice. Hatukutaka sana tumpeleke mtu kwenye hoteli ya shilingi 20,000 au 5 star wakati yeye angetaka 1 star, mwingine angetaka 3 star. Kwa hiyo tulichagua zote ili mtu awe na preference. Kwa hiyo walipofika pale airport walikuwa wanaelezwa utaratibu sasa hivi ni kwamba utakwenda kwenye hoteli, lakini ili sisi pia tuweze kufanya monitoring au tuweze kufanya ufuatiliaji vizuri, ni lazima tujue uko wapi. Kwa hiyo tukawa na orodha ya zile hoteli na zilikuwa na bei tofauti. Actually mpaka bei ya chini ya hoteli kwa Dar es Salaam ilikuwepo pale.
Ilikuwepo.
Kwa hiyo ilikuwa ni wewe unachagua.
Sio kwamba mlidictate kwamba lazima utaenda hapa.
Hapana, pale ulikuwa ulazima ilikuwa ni kwamba unakwenda hoteli, lakini bei ya hoteli unachagua wewe mwenyewe.
Kwamba mimi nitaenda kwa bei ya hoteli hii na mimi nitaenda hoteli hii. Lakini bado tunaendelea kwa sababu alitangaza leo, kesho zoezi linaanza. Lakini tulikuwa tumeendelea kusikia pia mawazo ya wananchi wanasemaje. Naona tulikuwa tumetenga Dar es Salaam, lakini juzi Mheshimiwa Waziri wa Afya akasema sasa mikoa yote tuwe na hayo maeneo, sababu pia bei zinakwenda zinatofautiana katika mkoa na mkoa, ambayo hiyo inawapa option zaidi wananchi.
Sijui kama ningeruhusiwa kuuliza hapa.
Yes.
Kinaweza nilikuwa nafikiria kibiashara sasa, labda dada nani atasaidia pale.
Yes.
Kwa sababu gani mimi nikisema hoteli yangu ndiyo inayopokea watu hawa, najua si wagonjwa, labda inashukiwa kidogo, ni negative signal natuma sokoni huko.
Yes. Washukiwa.
Sasa hapo naelewa kwamba kweli ni lazima kwa kweli ziwepo hoteli maalum kwa ajili hiyo, ila kuzifanya public kiasi fulani ni riski kwamba baadhi ya watu sio lazima iwe vile watasema kule bwana nisiende kupata matatizo.
Yes. Sasa. Wataogopa. Nimekuelewa. Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo ninaona hiyo dilema kusema kweli.
Yeah, yeah.
Kwa nini wasiende hospitali labda?
Yeah, labda na mimi nichangie hapo.
Tuna dakika chache za mwisho, labda sema kidogo alafu Dr.
Nichangie hapo.
Ama amalizie.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilitegemea hivyo kwamba kwa mfano Uingereza kuna hospitali ambayo dadangu anafanyia kazi, ni
Aha.
Yes.
private, ni ya cosmetics, mambo ya kuongeza hivyo yale ya ni luxury tuseme.
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa.
Ile imefungwa kwa sababu sio lazima sana mtu afanye kwa wakati ule, lakini serikali imeichukua ile hospitali.
Okay.
Kwa hiyo itaacha wafanyakazi wa pale, lakini inaleta wataalamu wengine, imetengwa kwa ajili ya corona. Unaona, iko vizuri nini. Kwa hiyo pale na sisi pia labda kuongea na hospitali zingine za binafsi, kuwa na mahusiano, kuongea na wafanyabiashara wengine wakubwa.
Labda Ama anaweza akatuibia siri ya nini kimeshafanyika huko kwa ufupi,
Yeah. Sawa. Unajua hiyo ya kufanya ile mahali niseme kwamba watu waone kwamba pale inawezekana nisiende tena kwa sababu palikuwa na hata ungefanya hospitali. Yaani leo tukiamua Sanitas ndio iwe tunapeleka, bado ile ni biashara ya mtu pia tutaia.
Ndio. Ndio. Tayari.
Hata tungeamua Muhimbili leo ambayo ni ya serikali, bado perception za watu
kwamba hapa paliwahi kuwa na
Lakini kuna uafadhali, ni lesser evil kusema kweli.
lakini ukumbuke wale ni wasafiri wamekuja kwenye chombo, kwenye ile ndege na hawana dalili yoyote ya kwamba yeye
Aha. Ndio.
mgonjwa.
hilo ndio tunatakiwa tu tuelimisha wananchi kwamba huyu ni mtu ambaye angekwenda nyumbani tu kwa hali ya kawaida,
Ndio.
Kwa anayetengwa si mgonjwa
hana dalili, sio
Sio, of course
mpaka
mgonjwa, sio
tunaelewa.
tutakapompima.
mgonjwa. Kwa hiyo tumekutenga pale ili dalili, ukianza tu dalili ya kwanza, sasa kila siku mara tatu tunakuja kukutembelea. Ukianza tu dalili ya kwanza tunakutoa, sasa tunakupeleka mahali ambapo, lakini ni wananchi wa kawaida ambao walikuwa waenda wakapokelewa na ndugu zao, waweze wakapelekwa nyumbani. Lakini hiyo unayoisema kweli, kuna baadhi walitukubalia kabisa, leteni wagonjwa, tumetoa hiyo ofa, lakini tulipoenda na tunasema sio wagonjwa, samahani, washukiwa au
Wakakataa. Au
Hata washukiwa bado si zuri sana.
wageni
Wageni.
lakini wageni tulipofika wakati unapiga simu anakwambia hapana, nimebadilisha mawazo na nini, na tulikuwa na mazungumzo, akisema nimebadilisha mawazo tunamwambia sawa,
Wasafiri.
Ndio.
lakini kuna wafanya biashara ambao pia walikuwa tayari kabisa, tunakwambia hizi zimetosha. Kwa hiyo yule ambaye tulikuwa tunamwambia tayari tumeshapata idadi ya kutosha, tunamwambia tuna shida, tunataka kuleta tena wasafiri wengine kwako. Yeah.
Nikushukuru kwa ufafanuzi huo. Walau tumepata moja mbili la kile ambacho tulikuwa hatujui au tulikuwa tuna mashaka mashaka hivi namna hii. Nikushukuru sana Dr. Ama, na kwa sentensi zako sasa zinatufikisha mwisho wa mazungumzo yetu haya. Dr. Ama ni kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka kitengo cha elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya. Nikushukuru sana Martha Mwaipaje,
Mwijande.
Mwaijande.
Mwaijambe.
Maijende.
Mwaijande.
Mwaijambe. Nikushukuru sana kwa ni Mwaijande.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Sijui namwaza nani yule Mwaipaje.
Martha Mwaipaja.
Mwaipaje. Huyu ni naibu katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara.
Fanya shakara.
Nakushukuru sana. Asante sana Profesa Ngoi kwa kutupa elimu ya uchumi katika wakati huu mgumu kabisa kwa dunia na hatua ambazo unapendekeza zinaweza kuchukuliwa ili kuifanya dunia kuwa salama na mahali salama pa kuishi licha ya changamoto ya virusi vya korona. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika kipindi hiki maalum. Asante, naendelea kuitazama UTV.